The next one tuko na producer legend Maneke Amres. Maneke bwana ni moja kati ya watu ambao walipata nafasi ya kushiriki kwenye show ya Cheers 2023, au sio bwana, na alipanda jukwani na akaperform wimbo na Diamond Platnumz, wimbo ambao yeye Maneke aliuproduce. Na hapa sasa bwana, Maneke anatuchana kuhusiana na yeye baada ya kusikia wimbo mpya wa Diamond wa Chitaki. Alivutiwa sana na namna ambavyo production ilikuwa imefanyika kwenye wimbo ule, lakini pia bwana Maneke anatuchana kwa kipindi kile wakati yeye anafanya production, moja kati ya maproducer ambao walikuwa wanamuumiza sana kichwa ni producer Makochali, na hapa anatuchana kuhusiana na hili.
Mapema kusema sababu tumekuwa tuko pamoja kwa hii time, tunakaa tunafanya, sababu recently Diamond anafanya kazi na S2kizzy. Siku hizi kupiga ngoma moja kali sana ya mwisho inaitwaje? Yeah, bonge la goma, yani katika one of the best mimi ambayo nimeweza kuielewa Chitaki, bonge la production kwa S2kizzy. So hatuwezi jua tunaweza tukafanya ni vipi, lakini chochote kinaweza kutokea.
Na story behind nilisikia za chini kwamba kuna sehemu ulikuwa ukasikia hii ngoma ya Chitaki, ukamtafuta producer ni nani, ukampigia simu.
Yeah, iko hivi, hii ni creativity tunafanya. Kuna mara mimi nimekaa chimbo langu fulani, nilipochika Chitaki nikacha, huu ni nani? Mimi kama utaniruhusu naweza kuambia katika maproducer mimi niliumizaga kichwa sana Makochali. Brother, sijui kwa wapi Makochali. Yaani Makochali anafanya hivi naumia kichwa na sasa katika ngoma zilizoumia kichwa Chitaki. Uweza mimi kuna kitu kwenye production level wataelewa. Kuna kitu alifanya maamini ili na hata nilimwambia hata nani mwenyewe, nikamwambia bwana S2kizzy leo nimeona naye, nikamwambia niliomba namba kawaida. Nikamwambia hebu nitumie nikuonyeshe. Nilimtafuta, nikamwambia nitumie namba ya S2kizzy. Watu hawezi kuelewa, lakini mimi nilielewa kwa sababu yani muziki wa Uswahili ule kuna vitu ambavyo yeye amefanya isikata yeye mwenyewe haelewi. Niliposikia ile production it was perfect.